Kwanza nimempongeza jaji wa mahakama, jaji mkuu wa mahakama hiyo, Jaji Imani Aboud kwa kuamua kufanya matembezi haya ya kusherehekea miaka 15 ya mahakama. Nimeelezea kwamba Watanzania sisi baada ya nilikuwa waziri wa mambo ya nje wakati Rais Mkapa alipoamua kwamba tutasaini ule mkataba, ile itifaki ya kuanzisha mahakama hii, na pia tuombe mahakama hii Tanzania iwe mwenyeji wa mahakama hii. Na tunashukuru kwamba imekaa sasa miaka 15 mahakama imekuwepo hapa, na sasa wanasherehekea miaka 15 na wamekuja Dar es Salaam kuja kufanya mkutano wa kumbukumbu ya mahakama hiyo. Tuwapongeze tu kwa hatua waliofikia, ndio wamefikia, wanafanya kazi nzuri, kazi kubwa. Best of luck.
Thank you. Kwa ujumla tumekuwa na kesi 300 katika mahakama yetu, na maamuzi tunayoyatoa tunaamini kabisa ni maamuzi ya haki dhidi ya kama ni nchi au ni dhidi ya ambaye ya dhidi ya nchi, maanake mashauri mengi yanakuja kwa ambayo yanaletwa kulalamika kwamba nchi husika imevunja haki za binadamu aidha ya mtu mmoja au ya kikundi cha watu. Pia mahakama kwa muda wote huu nasema katika utoaji haki lazima uhakikishe maamuzi yako au uone maamuzi yako yanatekelezwa. Lakini changamoto kubwa imekuwa maamuzi ya mahakama hayatekelezwi na nchi husika. Mpaka sasa ni asilimia 7 tu ya maamuzi yote tuliyotoa ndio yameweza kutekelezwa kabisa. Asilimia 17, 18 yametekelezwa kwa kiasi, na asilimia zaidi ya 75 yamekuwa hayajatekelezwa. Na hiyo ni changamoto kubwa kwa mahakama, sababu sisi tunataka tusikilize mashauri, tutoe hukumu na tuone inatekelezwa. Yule ambaye amekuja na amedai haki amepata haki yake. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, na ndio maana tumekuwa na mazungumzo, tumeamua kwamba sasa tuwe na mazungumzo na walioianzisha mahakama ambayo ni mataifa mbalimbali ya Afrika, mataifa yote 55. Kwa hiyo tuzungumze kwa nini maamuzi hayatekelezwi, changamoto gani, na kama zipo ni namna gani tunatafuta suluhu ya kuziondoa changamoto hizo, sababu wanavyokuwa hawatekelezi sisi hatujui. Lakini kwa mikutano hii kuanzia juzi tumekuwa tukizungumza, na nashukuru kwamba wengi wamekuwa wazi, wawakilishi wa nchi mbalimbali pamoja na wadau mbalimbali wameongelea kuhusu hilo, na tumepata leo tukienda kufunga tutapata ni namna gani bora tunaweza sasa kutafuta suluhu ya matatizo haya, lakini sio kwa mkutano huu tu, ni pamoja na mikutano mingine ambayo tutaifanya. Tunategemea kufanya mkutano mwezi ujao pamoja na mabalozi wa nchi zote 55 ambao wanaiwakilisha Addis Ababa, ili pia kutafuta njia bora ya kuboresha kazi za mahakama.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.